Nionyeshe wanangu. Nionyeshe wanangu. Nionyeshe wanangu. Nionyeshe wanangu. Nionyeshe wanangu. Nionyeshe wanangu. Naomba nionyeshe wanangu. Naomba nionyeshe wanangu. Najua wamelala, naomba
Ndugu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma naendelea kufanya uchunguzi wa tukio la kuuawa kwa watu watatu ambao kwa majina yao wanaitwa Milcah Robert, ana umri wa miaka 12, huyu ni Msukuma aliyehitimu darasa la 7 shule ya msingi Chilohoni. Huyu ni mkazi wa Segu Bwawani iliyopo kata ya Nala, na mwingine anaitwa Fatuma Mohamed, huyu ni mkazi wa Maili Mbili, ana umri wa miaka 20. Watu hao walikutwa wameuawa kwenye chumba walichokuwa wamelala, huku miili yao ikiwa imeungua na moto, pamoja na mwili wa binti aliyetambuliwa kwa jina moja la Miki anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 16, ambaye huyu ni dada wa kazi ambaye alikutwa sebuleni huku mwili wake ukiwa na jeraha la kupigwa na kitu kizito kichwani. Tukio hilo limegundulika tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 2024 majira saa 9 mchana katika mtaa huo wa Segu Bwawani, kama nilivyosema hapo awali, ipo kata ya Nala katika jiji la Dodoma, na chanzo cha tukio hilo bado kinachunguzwa. Pia katika tukio hilo, mama mwenye nyumba aitwaye Lusajo Mwasonge, mjasiriamali, ana umri wa miaka 40, mkazi wa Segu Bwawani, naye alijeruhiwa kwa kupigwa na kitu butu kichwani na anaendelea na kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, huku hali yake ikiwa inaendelea kuimarika. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linatoa wito kwa wananchi wa Dodoma, kama ilivyo utamaduni wao, kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha waliotekeleza uhalifu huu wanakamatwa na kufikishwa mahakamani.
nionyeshe wanangu. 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 Naomba nionyeshe wanangu. Naomba nionyeshe wanangu. Najua wamelala, naomba.